Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah. Awali ya yote, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii adhimu na maridhawa kuwashukuru viongozi wote ambao tumekusanyika mahala hapa, lakini kupitia wao pia imekuwa ni sababu ya sisi kuweza kukutana katika jambo hili kubwa, jambo hili ambalo ni moja kati ya vielelezo tosha kwamba tumejitoa, lakini pia tunathamini na kukipa kipaumbele kipengele cha amani katika nchi yetu, because tunaamini kwamba amani ndio msingi wa kila jambo, amani ndio msingi wa uchumi wetu, amani ndio siri ya maendeleo yetu ambayo tunayoona sasa. Lakini pia amani ndio msingi utakaokuja kutengeneza mustakabali wetu wa taifa bora, lakini pia kukifanya kizazi chetu huko baadaye kiweze kufurahikia juu ya rasilimali ambazo tulizo nazo. Ndugu zangu, kama hakuna amani hakuna elimu, na kama hakuna elimu, maana yake hatuwezi tukafikia malengo ambayo tunayoyataka, na hata maendeleo ambayo leo hii tunayoyashuhudia katika nchi yetu, maana yake ni kwamba hatutoweza kunufaika nayo. Idhan, jukumu letu la sisi kuwa hapa ni kwamba tunachukua sehemu ya mafunzo haya kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi, lakini pia kuisaidia jamii yetu, lakini pia kuiongoza jamii yetu katika njia ambayo ni sahihi na kuweka misingi bora ambayo kwa kupitia misingi hiyo tutaweza kuondoa tofauti zilizopo, aidha za kidini, tofauti za ubaguzi wa makabila, tofauti za ubaguzi wa rangi, lakini pia tofauti za ubaguzi wa kimaeneo. Ila ni jukumu letu sote pia kwa pamoja tuwe na roho ya kujitolea katika kuipambania amani na kuifikisha amani, lakini pia kuifundisha amani katika maeneo yetu, na hasa kuanzia ngazi ya familia, lakini pia ngazi zote za kijamii na sekta zote za kiserikali na sekta binafsi kwa ujumla. Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba tunaimarisha msingi bora wa diplomasia, kwa sababu tuna imani kwamba bila diplomasia hakuna chochote ambacho kinachoweza kufanikiwa. Diplomasia ndiyo msingi mzuri ambao utakaoweza kuwakusanya watu, lakini pia kuwakusanya watu, lakini pia kuunganisha watu na kutengeneza umoja ambao kupitia umoja huo ndio ambao utakaosababisha watu wapendane, watu wajuane, lakini pia kusogeza watu karibu na hatimaye kuweza kuimarisha tunu yetu hii ya amani ndani ya jamii yetu kwa ujumla. Idhan, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wote ambao mnaoendelea kupata mafunzo haya, lakini pia shukurani za dhati kwa viongozi wetu na wawezeshaji wetu ambao wametoka masafa ya mbali na wakakubali kuja kushiriki nasi na kutupa kipaumbele katika semina hii ya kuweza kutufunza yale ambayo mengi tulikuwa hatuyajui, kwa sababu tulikuwa tunaishi pia.